Baada ya kushuhudia mchezo mkali katika dimba la Benjamin Mkapa kati ya Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Al Hilal Omdurman. Sasa tuko hapa kukuletea taarifa zingine za michezo, na hapa ni mchezo kati ya Simba Sport Club ambao watacheza mchezo wao ugenini leo dhidi ya Primeiro de Agosto, timu kutoka pale nchini Angola, kutoka nchini Angola ambao watacheza mchezo huo majira ya saa 12. Sasa kuna taarifa ambazo tumezipata ambazo bado hatujaweza kuzithibitisha, lakini tutakishathibitisha tu basi moja kwa moja tutakuletea taarifa hizo. Taarifa hizi ni kuhusiana na klabu ya Simba ambayo imesafiri na wachezaji 24. Wachezaji hawa ni kama ifuatavyo: magolikipa ameondoka Aish Manula, Beno Kakolanya, Ali Salum Juma. Hawa ni magolikipa watatu ambao wameondoka, na magolikipa hao wako salama salmini, ambapo bila shaka hakuna majeruhi yoyote yaliyoripotiwa tangu wafike pale nchini Angola. Mabeki wako kama ifuatavyo: Israel Mwenda, Mohamed Hussein, Gadiel Michael, Kennedy Juma, Mohamed Ouattara, Joash Onyango, Henoki Inonga. Hawa ndo mabeki waliosafiri na wao bila shaka wako salama kabisa katika toka walipofika pale nchini Angola. Lakini kuna uwezekano pia kuna baadhi ya wachezaji hapa hawachezi, kama upande wa defender, huyu si mwingine ni Onyango ambaye yeye kwa muda mrefu alikuwa hayuko na timu yake sawa sawia. Kwa hivyo pia tutegemee tunaweza tusimuone, lakini pia anaweza akacheza pia, inategemea na mwalimu Juma Mgunda yeye ataamua nini katika kikosi chake ambacho kitacheza leo. Midfielders ambao wamesafiri na timu yuko Victor Akpan, bila shaka na yeye hatuwezi kumuona akicheza katika mechi hii ya leo. Nasoro Kapama pia ni moja kati ya wachezaji ambao hapewi nafasi sana katika kikosi cha Simba, kwa hiyo tusitegemee sana kumuona katika mchezo huu wa leo. Erasto Nyoni, Sadiki, Sadio Kanouté, Jonas Mkude, Mzamiru Yassin, Augustino Okrah, Nelson Okwa, Kibu Dennis, Pape Sakho, Christos Chota Chama. Hiyo ndo midfielder ambayo imesafiri na timu hii ya Simba. Mastreka wako Moses Phiri, Habibu Kyombo pamoja na John Bocco. Hawa ndo wachezaji ambao wamesafiri na timu na ni strikers. Tutegemee kumuona Moses Phiri akianza katika kipindi cha kwanza, lakini pia tutegemee kumuona pengine anaweza kucheza. Mwalimu anaweza kumpa nafasi John Bocco katika dakika za mwishoni sana, kwa sababu amekuwa hana msimu mzuri. Sasa taarifa ambazo tulizipata ni kwamba Simba wamepima virusi vya corona na wote, hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amepatikana na virusi hivyo vya corona. Kwa hivyo kikosi hiko kiko salama salimini, tayari kumenyana na Primeiro de Agosto. Awali tulisikia taarifa kwamba kuna vipimo vya COVID, lakini taarifa hizo ni za kweli, lakini Simba hakuna mchezaji hata mmoja ambaye amekutwa na taarifa na za COVID-19. Kwa hivyo hicho ndio kikosi cha Simba ambacho nimekutajia, lakini wachezaji ambao nimekutajia pia ambao huenda wasicheze katika mchezo huu wa leo. Kwa sasa tuna cha ziada, tusubiri taarifa zingine. Bye bye.